Akizungumza na uongozi wa Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar JUWAUZA uliofika ofisini kwake Migombani kujitambulisha na kuelezea mpango mkakati wa uanzishwaji wa miradi yenye lengo la kuunga mkono serikali ya umoja kitaifa katika jumuiya yao, amesema muhimu wanajamii wakawa na uelewa mzuri juu ya lengo la kuwepo kwake katika kuimarisha maendeleo na ustawi wa jamii.
Lakini serious investors wenye hela za kweli kweli anakuja sasa, "Oh, I like Zanzibar," na kweli unamuona kaipenda Zanzibar, lakini akianza kufikiria mradi wa kuweka nini, anasema vizuri, siku mbili tatu unamuona kakimbia. Kwa hivyo kwenye investment yenu mnaofanya in terms of kwanza ideas na time, financial organization, kufuatilia, ni investment kubwa sana.
Aidha, Mheshimiwa Othman amesisitiza haja ya kushirikiana na taasisi zilizopo nchini zikiwemo za usalama barabarani kuandaa mikakati itakayowasaidia kupunguza ajali za barabarani ambazo ndiyo chanzo cha walemavu nchini.
Ni namna gani tutaweza kushirikiana na taasisi nyingine, kwa mfano kupunguza ajali barabarani. Hizi taasisi tuwe na special program. Sisi contribution yetu kama watu wenye ulemavu katika kupunguza ajali barabarani, kwa sababu ndio zinazoingiza watu wengi huku, lakini na pia NCD.
Akitoa maelezo juu ya mradi wa Sisi ni Wamoja, afisa ufuatiliaji tathmini na mafunzo Suleiman Baitani amesema mradi huo una lengo la kutoa taaluma kwa wananchi juu ya umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na kufahamisha nafasi ya mwananchi katika serikali hiyo, hali itakayosaidia kujenga jamii yenye maridhiano.
Huu una objective mbili. Objective ya kwanza ni kuweza kuwahamasisha wananchi waweze kuelewa GNU.
Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu ni miongoni mwa jumuiya zisizokuwa za kiserikali iliyoanzishwa mwaka 2008 ikiwa na lengo la kutetea haki za wasichana na wanawake wenye ulemavu nchini. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.